Hujambo na karibu kwenye habari za michezo. Jina langu ni Kamau Waithaka. Tuanze na riadha ambapo bingwa wa dunia wa mbio za mita 800 Emmanuel Korir ameelezea kuwa ana imani ya kutetea taji lake katika riadha za dunia za mwaka huu mjini Budapest. Korir amesema hana wasiwasi hata kidogo na ana uhakika kuwa yuko katika hali nzuri. Aidha, Korir mwenye umri wa miaka 28 ni miongoni mwa wanariadha wanne ambao ni pamoja na Emmanuel Wanyonyi, Alex Ngeno na Ferguson Rotich watakaopeperusha bendera ya Kenya katika mbio za mita 800 zinazotarajiwa kufanyika kati ya Agosti 19 na 27. Na kwenye raga, timu ya Kenya chini ya umri wa miaka 20 Chipu ilifanikiwa kumaliza katika nafasi ya sita katika kombe la dunia la raga baada ya kulazwa kwa alama 64-10 na Zimbabwe kwenye uwanja wa Nyayo. Kocha Curtis Olango amesisitiza sana kwamba maandalizi ya mapema na yaliyopangwa ni muhimu ili kupata matokeo bora katika mashindano yajayo. Aidha, Curtis amemsifia mwenyekiti wa chama cha raga nchini Alexander Mutai kwa hatua madhubuti ambazo serikali inachukua kuendeleza raga nchini. Tukisonga mbele, klabu inayoshiriki katika ligi ya humu nchini FKF Kenya Police leo mchana itacheza mechi ya pili ya kirafiki na klabu ya Namungo kwenye uwanja wa Black Rhino Academy jijini Arusha nchini Tanzania. Jumamosi, maafisa hao wa utawala walitoka sare ya bao 1 dhidi ya Singida Fountain Gate. Na kwenye tetesi za uhamisho barani Ulaya ni kuwa Manchester City wana imani kwamba watakamilisha mpango wa kumnunua beki wa kati wa RB Leipzig na Croatia Josko Gvardiol kabla ya dirisha la uhamisho kufungwa. Kwingineko, Chelsea wamekamilisha uhamisho wa beki Axel Disasi kwa ada ya pauni milioni 88.6 kutoka Monaco. Disasi anatarajiwa kuziba pengo lililoachwa wazi na Wesley Fofana aliyepata jeraha la goti. Na tungari kambini mwa Chelsea ni kuwa wana imani kwamba wanaweza kushinda kinyang'anyiro cha kumnunua mshambulizi wa Ufaransa chini ya umri wa miaka 21 Michael Olise kutoka Crystal Palace. Na baada ya kumsajili fuadi wakati wa Atalanta Rasmus Hojlund, klabu ya Man United huenda ikaongeza juhudi zaidi za kuimarisha safu ya kiungo cha kati, huku Sofyan Amrabat wa Fiorentina akiwa mhusika mkuu. Na Arsenali wanaandaa mpango wa kumsajili mlinda lango wa Brentford Muhispania David Raya, huku mazungumzo kati ya Arsenali na Nottingham Forest kuhusu uhamisho wa kipa Matt Turner yakiendelea. Na kwenye matokeo ya mechi za kirafiki hiyo jana, Manchester City walilemewa na Atletico de Madrid magoli 2-1. Liverpool na wao waliwanyuka Leicester City magoli 4-0, huku Chelsea wakiwagaragaza Fulham magoli 2-0. Mapema leo Manchester United walipata kibano cha magoli 3-2 kutoka kwa Borussia Dortmund. Nam, tuhitimishe kwa kuangazia kipute cha kombe la dunia la wanawake na Manuel Venegas alifunga bao la ushindi kunako dakika ya 97 wakati Colombia ilipoaduaza Ujerumani kwenye kombe hilo linaloendelea nchini Australia na New Zealand kwa magoli 2-1. Kufikia sasa kwenye kundi A, mataifa ya Uswizi na Norway yameshajikatia tiketi ya raundi ya 16 bora, na sasa kunapigwa mechi mbili za kundi cha ambapo Costa Rica inamenyana na Zambia huku Japan ikicheza na Uhispania. Ikumbukwe mataifa ya Japan na Uhispania ameshajikatia tiketi ya raundi ya 16 bora. Baadaye saa 7 mchana kutapigwa mechi za kundi B ambapo mabingwa wa bara Afrika Nigeria watagaragazana na Ireland huku Australia ikicheza dhidi ya Canada. Nigeria wanaongoza kundi hilo kwa alama 4 sawa na Canada walio katika nafasi ya pili huku Australia wakiwa na alama 3. Naam, mwanaspoti, sina la ziada ila kuhitimisha habari za spoti hadi wakati mwingine. Zidi kutegea Wingu Radio upate kufahamu zaidi. Jina langu ni Kamau Waithaka.